Karibu tena Mwana Kenado, na leo nakupeleka pale Marekani kwake Rais Donald Trump. Rais Donald Trump amesema kuwa watoto wa aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden, hapa anawazungumzia Hunter na Ashley, hawatapokea tena ulinzi wa Secret Service. Alisema kwamba gharama zake hazina maana na ni mzigo kwa wana Amerika ambao ni walipa ushuru. Trump amesema haya kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, ambapo amekosoa matumizi ya pesa ya umma kwa ajili ya kuwalinda watoto wa aliyekuwa Rais Biden. Hunter amekuwa na ulinzi wa Secret Service kwa muda mrefu. Kuna hadi maafisa 18 wanaomlinda Hunter, jambo ambalo ni la kipuuzi, Trump aliandika. Lakini pia Trump alisema kwamba huyu Hunter mmoja ako Afrika Kusini likizoni, ambapo Afrika Kusini ni kati tu ya mataifa ambayo iliondolewa kwa orodha ya nchi zinazopokea msaada wa kifedha na kiafya kutoka Marekani. Basi mtazamaji wangu, usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tunakujuza. Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
We truly appreciate all your support as we work hard to keep you updated on everything happening both here in Kenya and around the world. If you enjoy the content and want to help us keep bringing you the latest news, consider subscribing to our channel and supporting us financially. Every little bit helps us improve and continue bringing you the best.